Ndio pale utakuta saa zingine tunapata baadhi ya watoto bado angali wadogo, lakini wanaweza wakaswalisha. Ni katika masaa ile zenye wanachuoni wanaikhtilafiana ndani kidogo, kuna ikhtilafu kidogo. Mtoto mdogo, si nafikiri mnaona katika marezo sosio, mtoto mdogo kama huyu anaswalisha msikiti mzima, watu wazima wazima bale. Na huyu mtoto hajabalighi bado, hajapata moja katika alama tatu tunazungumzia kubalighi. Alama ya kwanza tunairepete, alama ya kwanza ni kueneza kenza, lakini huyu hakufikisha kenza, angali na neva ubia ava kenza, akapata kutokewa na manii, maji ya utu uzima. Kutokewa na manii ya utu uzima inatokea vipi? Swate kwa ndoto, swate ye mwenyewe alitaka kuitoa kwa nguvu. Kuitoa kwa nguvu nini? Na hususan dunia yetu tunaenda leo, dunia ya mitandao, watoto wadogo deja walishajua, wanajua karibu mambo mengi hata zaidi ya watu wazima. Sawa, mtoto mdogo alishajua huyu msichana mzuri, huyu msichana yuko kiana, huyu haiko kiana. Sawa, mtoto kidogo anaanza kupandisha hizo mashahwa, anaanza kupandisha hizo masantima, angali bado mtoto mdogo. Hii ni zamani tuko ndani. Sasa huyu mtoto atakapokuwa na miaka 9, ikimtokea kutoka mani kwa njia yoyote, alilala akaota, akaamuka akakuta mani kwenye nguo yake. Tunasema huyu mtoto tayari anakuwa nini? Alishabaligh, anakuwa mtu mzima. Maana yake kuanzia hapo anaanza kuwa anaandikiwa madhambi. Tunasema huyu mtoto hakufikia ile miaka, angali mdogo, angali mumaizi, lakini kuna swalisha, angali tamiz. Tamizi maana yake nini? Hajabalighi, lakini alishakuwa na akili, anahifadhi Qur'ani, anakula peke yake, anaoga peke yake, anajua kuswali swala hivyo hivyo watu wazima wanaswali, lakini hajabalighi, hajapata moja katika alama ngapi? Tatu, hajabalighi. Tunamwona anaswalisha watu. Je, swala inasihi haisihi? Mtoto mdogo hajabalighi bado. Wanachuoni wengi wa madhehebu ya Abu Hanifa, Imamu Malik na Imamu Ahmad bin Hanbal, wanachuoni wengi katika madhehebu wanasema huyu mtoto ikiwa kama aishakuwa na akili, tamizi maana yake akili, aishakuwa na akili na anajua kuswali na anahifadhi Qur'ani, lakini hajabaleghe, hawezi akaswalisha swala za faradhi. Ataswalisha swala za nini? Nawafil peke yake, swala za sunna, mfano tarawih, mfano swalatul kusuf, swala zile za sunna anaswalisha, lakini ikiwa ni swala ya faradhi hawezi akaswalisha. Hii ni katika madhehebu hizi tatu, wanachuoni wao wanakubaliana wote, hawezi akaswalisha swala ya faradhi. Swala ya faradhi tunazo ngapi kwa siku? 5: alfajir, asubuh, dhuhur, al-asr, maghrib na linsha. Hawezi akaswalisha hizi swala 5, lakini salati tarawih anaswalisha, tunawaona wengi na mara nyingi tunawaona wanaswalisha salati tarawih. Yeah. Na baadhi ya wanachuoni wadogo katika hii madhehebu tatu wanasema swala anaweza akaswalisha, lakini ni wadogo. Tunarudi sasa, inabaki madhehebu moja hatukutaja, madhehebu Imamu Shafi, na ndio madhehebu yetu sisi yenye sisi tuko katika est ya Congo la plupart. La plupart ya madhehebu ya Congo inaenda, Waislamu wanaenda na madhehebu ya Imamu Shafi. Nataka kuwazungumzia Lingala ipa Imamu Shafi sijui. Huku kwa Imamu Shafi haina shida yoyote mtoto kama atakuwa na akili, aishakuwa na mumayiz, anahifadhi Qur'ani, anajua kuswalisha vizuri, huyu mtoto hana shida yoyote kuswalisha watu wazima, swala ya faradhi au swala ya sunna. Maana yake tukamwona mtoto mdogo ana akili, hajabalighi bado, anaweza akaswalisha. Hili ni kwa madhehebu ya Imamu Shafi rahimahullah. Wenye walikataa kama ni mtoto mdogo hawezi akaswalisha watu wazima wenye wako baligh, watu wameshakuwa baligh, mtoto mdogo hajakuwa baligh. Hoja yao ni nini? Wao wakasema huyu mtoto mdogo hajafikia hadi taklif, Mwenyezi Mungu hajamkalifisha kitu chochote, lakini hao wenye anawaswalisha nyuma yake wote wako mukalafu kwa Mwenyezi Mungu, wote wanaandikiwa madhambi. Sasa inamaanisha ni kujenga kitu nzito juu ya kitu nyepesi. Huyu mtoto ni kama kitu nyepesi na anabeba watu wazito, yani hawa faradhi ni faradhi kwao kuswali. Huyu mtoto sio faradhi kwake kuswali. So unaona ni vitu mbili, yani binal qawi ala dhaif.
Hivyo yani unajenga nyumba iliyokuwa imara kwa msingi iliyokuwa dhaifu. Inaeleweka, inaingia kwa akili. Sasa Imamu Shafi naye alileta hoja gani? Alileta dalili gani? Imamu Shafi, kuna hadithi moja ya sahaba mdogo, mtoto mdogo sahaba anaitwa Amr ibn Salama. Amr ibn Salama. Huyu Amr ibn Salama alikuwa mtoto mdogo, alikuwa hajapata, ashakuwa na akili lakini hajabalighi. Anahifadhi Qur'an lakini anajua kuswali vizuri, anajua kuswalisha, anajua kuswali. Ye mwenyewe anazungumza akasema, ja'al qaumi min indi nabii sallallahu alaihi wasallam, aseme kulikuja watu wangu, kaumi yangu, yani watu wangu, ndugu zangu au wakubwa watu wetu, watu wangu walikuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala liyaummakum aktharukum qira'atan lilquran, akasema rudieni kwenu na yeyote anawazidi katika jamii zenu, yeyote anawazidi kuhifadhi Qur'ani, yeyote anahifadhi Qur'ani zaidi yenu ndio atawaswalisha. Akasema fastadauni wa'lamuni asrukua wa sujud. Wale watu wangu walipotoka kwa Mtume Muhammad ashawaeleza awaswalishe anayekuwa na mujuzi wenu wa Qur'ani, anahifadhi Qur'ani zaidi yenu, ndio awaswalishe. Basi watu waliona kama katika wale wote kundi mwenye anahifadhi nyingi ni yule mtoto mdogo, lakini ana akili. Basi wakamuita yule mtoto wakaanza kumfundisha elimu. Na hapa kuna reflection, kuna kitu ya muhimu sana kufikiria. Haiko kila mtoto malgré anahifadhi Qur'ani tumpitishe. Tunatakikana tuhakikishe mambo fulani. Anasema nini? Fastadauni fa'lamuni arrukua wasujudi. Inamaanisha waliniita wakanifunza elimu. Elimu gani? Jinsi ya kusujudu vizuri, ya kurukuu vizuri, kusujudu vizuri. Alhasil inazungumziwa hapa, wakamfunza fiqhi ya swala, fahamu ya swala, ajue nini kushika udhu vizuri, ajue vitu inaharibu udhu, vitu gani inaharibu udhu, ajue kuswali vizuri na vitu gani inaharibu nini swala. Mtoto akishajua hivyo, hata kama hajabaligh, ikiwa hajabaligh lakini anahifadhi Qur'ani, anajua kushika udhu vizuri, anajua kuswali vizuri, anajua vitu inavunja udhu, anajua vitu inavunja swala, huyo mtoto kwa Imamu Shafi hana objection yoyote, hana kizuizi yoyote ya kutokuswalisha watu wazima. Njo hoja Imamu Shafi akatoa ile hadithi kuonesha kama ilikuwa ni zama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto mdogo kaswalisha watu wazima. Maana yake tunapoona mtoto mdogo anaswalisha watu wazima, tusiwe na haraka ya kuhamakia, ya kupinga. Na kwa dini, mambo yoyote ya dini, usiwe mambo ya kupinga pinga kila kitu. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu akitaka kukuacha mjinga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukuacha mjinga anakujalia wewe unakuwa kazi yako kufanya nini? Kupinga kila kitu. Kila kitu kaona unapinga. Kila kitu mubishi. Basi Mwenyezi Mungu anataka kukuona kukuacha mjinga, utabaki mjinga. Alama ya tatu tukasema ni hasa ya wasichana peke yake. Ni msichana kuona hedhi. Uchache wake ni siku moja. Ni kuipata siku moja. 24 heures. Aione ile damu ya hedhi 24 heures. Msichana aione. Akiona akiwa na miaka 9, tunasema msichana anafanya nini? Anabalighi. Lakini kama aliona haikufikisha 24 heures, yani haikuzunguka ile 24 heures, tunasema haiko damu ya hedhi. Hii ni damu ya uchafu, inaitwa istihadha. Ile ni uchache ya hedhi. Lakini generalement selon sondage ya wanachuoni akiwemo Imam Shafi ndio wa kwanza kuanza kufanya ile sondage, wanawake wengi hedhi zao ni baina siku 6 siku 7. Maana yake mwanamke tuseme huyo mwanaona hedhi siku mara moja kwa mwezi, anakuwa msafi kwa kutekeleza ibada siku ngapi? Siku 29. Maana yake hedhi ilikuwa ni siku moja peke yake. Lakini ikiwa ni yule msichana au mwanamke anayepata hedhi siku 6, maana yake anakuwa na siku ngapi za tahara katika mwezi mzima? Maana yake unafanya 30 mwezi 6, inabaki 24. Maana yake kuna siku 24 anafanya ibada zake kama kawaida. Na ikiwa mwenye anaona hedhi siku 7 kwa mwezi mzima, Mwenye hedhi yake ni siku 7 anakuwa na tuhur. Tuhur maana yake anakuwa na tahara au msafi siku ngapi? 23 kwa mwezi mzima. Na wingi ya hedhi ni siku ngapi? Wingi ya hedhi ni siku 15. Pale hakuna zaidi ya pale. Yaani msichana akaona hedhi siku 15, ile ndio wingi na ndio mwisho ya mwisho ya hedhi. Ikazidi, ile nazidi haitwi hedhi, inaitwa damu ya nini? Ya uchafu. Hedhi na hukumu nyingine, na ile damu ya uchafu ina hukumu nyingine. Maana yake hedhi hawezi akaswali ibada zote ya Qur'ani, hawezi akagusa, anaweza akasoma, hawezi akagusa, anaweza akasoma lakini hawezi akagusa musahafu. Ana hukumu nyingine. Lakini ikiwa na ile damu ya uchafu inaitwa istihadha, hukumu yake inarudi kama kawaida. Ataenda kujisafisha, kila ibada anajisafisha, anarudi anafanya ibada. Maana yake ni damu ya uchafu. Na akiwa kama ni siku zake siku 15 za hedhi, maana yake anakuwa msafi kwa siku ngapi? 30 moins 15, inabaki 15 jours. Maana yake yeye anatoharika siku 15 na siku 15 zinakuwa za hedhi. Tulikuwa tukisherehesha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema muamurishe watoto zenu wakianza kupata akili kwa miaka 7, muamurishe mambo za ibada, swala, motive, swaumu ikiwa ataweza, ikiwa hawezi swaumu simulazimishe. Sawa, swaumu. Na hii katika miaka 7 hadi miaka 10 haitwe kumulazimisha. Wewe kwako baba unalazimishwa, lakini kwake yeye hailazimiki. Nafikiri langaje mbili nataka kuelewa. Inalazimika wewe kwanza kummotive. Lazima suna kwako ni kumwaza kumwamurisha, lakini yeye kwake akwe motive ni suna aanze kuaplike. Tulisema akibale anaandikiwa madhambi, aanza kuandikiwa madhambi. Okay, sasa hizi ibada zote, ibada alikuwa akitekeleza akiwa na akili, anaanza kuswalisha watu, anaswali kila siku swala 5 kama watoto wadogo tunawaona. Swala zake sasa haandikiwe dhambi na thawabu haandikiwe. Thawabu anaandikiwa. Tofauti ya yeye na mwenye kulala na mwenye wazimu. Mwenye wazimu dhambi haandikiwe na thawabu haandikiwe. Maana yake amali zao zinasimamishwa. Ukilala tu amali zako zinasimamishwa. Ukifanya jambo lolote mbaya usingizini haihesabiki thawabu. Hata uliota ndani ya ndoto uko unatoa sadaka, utaandikiwa thawabu ya sadaka? Hutaandikiwa. Uliota ndani ya ndoto unafanya kitendo mbaya ya haramu, utaandikiwa dhambi? Hautaandikiwa dhambi kwa kuwa unalala. Tofauti na huyu mtoto mwingine, huyu swabi hajabalighi, huyu mtoto mdogo anaswali, anaandikiwa thawabu yake inaandikiwa, lakini alifanya kitendo mbaya, haandikiwe dhambi. Lakini mambo yote inahusiana na kisas. Kisas, alifanya jambo inaelekea na sanction. Maana yake kisas maana yake ya kusanctionner. Aliiba, atakuwa sanctionné. Aliharibu mali ya watu, atalipishwa. Ile vitu yote inahusiana na mambo yote ya kibinadamu aliharibu. Maana tutasema kubalighi si mpaka kukenza, yeye hakupata mani, yani mpaka 11 12 13 12 13 hapa siasa tunamuonyesha kwa mtu mzima. Sasa maana yake yeye akafanya jambo yote mbaya, la, akifanya jambo mbaya kuanzia ashakuwa na tamiz, jambo yote mbaya akifanya, na ndipo pale utakuta kuna prison ya watoto iko kama hakuna. Ile prison ya watoto ni kwa ile jambo, haikuanza sisi hapa kwetu, lakini ni sheria ya Uislamu ilitia. Jambo yote aliua mtu, tunakuta watoto wengine waduza treza, babake ni askari, huenda babake ni askari, huenda babake ni kiongozi mkubwa, wana silaha ndani ya nyumba, akasikia akapigana na mwenzake, anaenda kamata silaha babake akamua mwenzake. Na angali mtoto hajabalighi bado. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake kisas, atapewa kisas lazima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kwenye hadithi anasema, wadribuhum alaiha wa huma bainao ashar, na muwatishie kuwapiga au muwapige wakiwa na miaka ngapi? Miaka 10. Hapa kupiga katika Uislamu ina dhabt yake, ina limite yake. Ndio mzazi anaweza kumpiga mtoto wake kwa, ndio mzazi anaweza kumpiga mtoto wake kwa nia ya kumpatia adabu, sio nia ya hasira, ya kutoa hasira zako. Unapo wewe mzazi unapoenda kumpiga mtoto kwa nia ya kutoa hasira, unapata inakuwa ni dhambi, inakuwa ni madhambi, ni makosa. Wewe mzazi unataka kumpiga mtoto, unampiga mtoto, unataka kutumia kumpiga, lakini ile kupiga yako haitamfaidisha kwa ile jambo alifanya. Ni makosa kumpiga mtoto.
Na watoto wangapi tunatumia kupiga njo njia ya kuongoza, ndio inakuwa njia kubwa kuharibu. Uislamu haikutia kupiga mtoto isipokuwa njia ya mbali sana, tena ikuwe ni dernière option, ni option ya mwisho. Tena utampiga nini? Angalia mfano anatoa mtoto kama brosada. Brosada. Yani kama brosada tena ile ya mti njoo mpige tena mara ngapi? Mara tatu. Tena uvite. Angalia Uislamu. Hakuna dini nzuri kama dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna dini kama dini ya Uislamu. Uevite, usimpige kwenye uso. Na ukampiga, ikwetu kumpiga yani mara tatu tu, mara tatu tu, aone tu kama hukufurahia kitendo alifanya. Na selo na kutokana sasa na utafiti, inasemekana wale watoto wenye wanazoea kupigwa na wazazi wao, la plupart wale watoto ni washindikana katika lugha zetu za kimjini. Ni wale watoto huwa wanakuwa ni orgueil inaongezeka zaidi. Kwa kuwa nini? Unampiga. Maumivu, ndugu zangu, kwa nini sheria ya Uislamu haikutia priorite kupiga? Kwa kuwa kupiga maumivu iko juste hapa kwenye ngozi, haiko ndani ya ngozi. Na maumivu kisha mpiga ni 5 minutes naisha. Lakini kosa, je, kosa litoa? Na ndio pale itakuja katika mahadithi zetu zingine, faman ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadi. Ile kuitaghiri, yani ukaona jambo mbaya uende kuitoa kwa mkono. Eske ukwenda kuitumia nguvu kwa mikono? Eske ile kitu alikuwa ndani ulitoa, ni kutaka wewe uende utoe asianguke tena kwenye ile kosa alifanya. Ndio Uislamu ilitia hivyo. Na parti ya mwisho ya ile hadithi nasema, mtanisamee kwenye ile maswali. Parti ya mwisho ilikuja ya ile hadithi nasema, wafarikuhum fil madaja, na uwatenganishe wasichana, wanaume na wanawake, wa garson na wafie, uwatenganishe katika vitanda, wasilale kitanda moja. Wakishafikia miaka ngapi? A partir ya 10 ans. Lakini wangali watoto wadogo, wangali watoto wadogo, lakini sheria ndio inatia hivyo. Sheria inajua zaidi yangu na zaidi yako wewe. Wewe unasema, wangali watoto wadogo, haina shida. Haina shida, sheria inajua kama haina shida, wewe ni babake, wewe ni mamake, huyu ni dada yake na huyu ni kakake, lakini sheria ilitia kuwe na limit kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu katumba tofauti, katumba mwili tofauti, katumba vile vile maaspe zetu ya mareaction tofauti. Katika watu 100, watu 99 wanaweza kuwa wote hawana probleme wakilala, wewe garso lale na mamako kitanda moja, si ni mamako? Lakini sheria ilikataza. Sheria inanikataza mimi kulala na mamangu kitanda moja. Sheria ilikataza. Sheria ilimkataza msichana asha baligh tayari, asha baligh alale kitanda moja na babake. Sheria inakataza. Oh, lakini ni babake, sheria inakataza. Hakuna kuuliza kwa nini. Islam, maswahaba walikuwa na ikiteremuka jambo wanasema nini? Sami'na wa ata'na. Wajue sababu, wasipojue sababu wanasema Mwenyezi Mungu alishasema samina wa ata'na, Mtume alishasema samina wa ata'na, kwisha. Wajue sababu. Mfano mdogo, maswahaba hawakujua kama Firauna yuko mpaka leo. Lakini Qur'ani inathibiti Firauna iko, sio? Eske walijua iko wapi? Zama zetu sisi Firauni yuko, mwili wake, yani tu yuko, mwili wake yuko mpaka leo. Sasa jiulize, maswahaba hawakutaka kupata dalili tuione ile koro. Sisi, mimi na wewe tunaona ile koro leo iko. Si tunaona kwa marezo sosio, si iko Egypte. Lakini wakati ya maswahaba haikujulikana trace ni ya piramide, haikujulikana, haikuonekana. Ilikuwa ishazibwa na mchanga. Haionekani hata kama kulikuwa kwa piramide, hawajui hata historia ya piramide. Lakini wakasema nini? Samina wa atana. Na wewe usiulize kwa nini sheria ilitia nisilale na baba, na mama yangu kitanda moja. Hakuna sheria, tuliziwia. Iliziwia tu. Inshallah na wakati wetu inaisha, nafikiri tunajianza hapa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba radhi kwenye maswali inshallah. Allahumma faqina fi din wa alimna ta'wil hadith waj'alna min ibadika salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa la minkum.